Bia.
Esco.
Ah, makosa. Ah, mambo.
Dakika moja tu.
Kwa fiti.
Merol.
Kazuri Media.
Tuko.
Kazuri Media. Wazi.
Oye, mtazamaji,
Hapo
Huyu mkali wao.
tuko na Masauti na Escobar babake.
niambie mzee.
Huyu mkali wao.
Esco, Esco,
Hebu ongeeni kidogo.
Huyu.
Esco, Esco. Kaka Saidi, acha utapeli, acha kaka Saidi, punguza uongo wewe, acha utapeli kaka wewe. Pole.
Wewe kama hujui hiyo, wewe ni mchawi tu.
Ah.
Na kama hujui basi utoki down.
Au sio?
Utoki down.
Utakuwa uko lazima uwe waijua.
Ni kweli.
Kweli.
Mbona mimi sijai kuta, yani sijaisikia kwamba Masauti ana collab na Escobar?
Yaani sasa cheki Escobar liwe meet naye, I think ilikuwa yuingia Pilipili FM.
Yeah. Pilipili ya.
Wakumbuka bro?
Nakumbuka ya.
Yeah, so sasa ndo mara ya pili na meet naye. Sijui labda tusha meet lakini sijui kama hatujakuwa na ukaribu hivyo Na si ati kwamba kuna ubaya hapa ndio maana hakuna kazi kati yetu.
Karibu ya kweli.
Yaweza fanyika anytime, yani vile ukaribu wetu ndio utafanya kazi ifanyike kabisa yani.
Kweli.
Mbona leo isiyo kwamba kupitia hii interview na Captain Nyota isemekane kwamba Masauti na Escobar babake wanakwenda kufanya collab?
Si poa. Yani bro, mimi nakwambia alikuwa anaenda madisco vumbi sana.
Itakuwa heshima kubwa sana.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anamsikia, nacheza ngoma zake. Sijui kama hata mimi nitakuwa msanii, namsikia huyu jamaa.
Kweli.
So kufanya kazi naye pia kwangu mimi ni plus.
Yeah.
So anytime, yani yeye mwenyewe si tuko naye hapa.
Kweli.
Hata tukitaka tutoke hapa twende studio fully.
Fully kweli.
Esco, pitisha hiyo.
Yeah. Ah, hiyo true. Mimi namheshimu sana bro.
Yani fully fully.
Huyu mazee kuna time nilikutana na TK mbili.
Tike mbili.
Ticket tu ya sana ya true true.
Ulikuwa ni mchezo wako sana. Huo watu bado hujatusua sana. Unashinda studio pale unaimba. Kama TK mbili wewe, huyu jamani mkali. Yuaimba sana.
Sure, sure. Yeah, true, true.
Yo, so mazee na mheshimu, ametusua fresh sana, anaimba vizuri sana. I respect that.
Thank you bro. Kabisa nashukuru.
Unajua mtu akifanya vizuri mazee mpaka tuna appreciate. Ni mtu wetu anatoka pwani na amefika mpaka jiji mpaka Tanzania, amefanya vizuri bro.
Lazima ya kabisa. Kabisa.
Mazee uko juu sana.
Shukran bro.
Umefanya kazi nzuri sana.
Thank you so much.
Na mimi pia ningeomba sana tufanye kazi one of these days. Mama vipi?
Man.
Legendary na msanii kama huyu pia ambaye sasa ametusua saizi yuko juu. Unajua tunaweka ile peace.
Lazima.
Unajua mziki pia unazidi kukua, unanoga.
Kweli kabisa. Kweli.
Yani flavor yetu yangu na flavor yake kitu gani unajua?
You never know kwa kutokea kitu gani ya kabisa.
Yeah, so itakuwa fresh pia mimi nitashukuru sana ile tume link up. Unaona sasa anavyosema sasa mara pili kweli.
Mwenye nafurahi, nafurahi, nafurahi.
Sasa mara pili kwa tunaona.
Tena hiyo mara kwanza ilikuwa tu ile mambo ile nduki nduki, yeye yuingia huku hivyo.
Ile oh vipi? Oh vipi? Wewe ndio kweli. Vipi bro, poa ni?
Sasa una namba yake. Una namba yake.
Namba
Nadhani niko na yake kwa sababu siko kwenye same group na yeye.
Wewe chukua.
Tuko kwenye same group, so namba yake niko nayo kwenye, kwa sababu tuko kwa group moja na yeye.
Yeah. Yeah.
So namba yake niko nayo nitaisave.
Sure.
Na yeye najua pia yuko kwenye group na pia yani yuaona kabisa pale na chat nini, pia yeye anajua atasave.
Ya chat ya.
Basi after hapo kazi itafanyika
Kazi inafanyika.
Sure.
kabisa yani.
Nitafurahi sana, nitafurahi sana.
Kazi inafanyika. Haina noma.
Kabisa.
Anyways, Masauti, kwenye issue ya leo ya candle lighting ya Ally B. Juzi ni kweli haukuwa pale, lakini nashukuru leo umefika pale kwenye mazishi. Hakuwa, lakini ulimtuma mama, alikuja akazungumza na sisi. And of course alituambia tu kwamba imekuumiza sana wewe kiasi cha kuwa yani hata ulishindwa unafanya uamuzi gani, lakini pia kuna sababu zingine ambazo zilikuzuilia wewe. Anyways, tulipokea ujumbe wa mama, tulifurahi kumuona pia. Labda utuambie tu Ally B enzi zake, uhusiano wako na yeye ulikuwaje pengine?
Ally B kwangu ni kama ndugu mkubwa. Ally B ndo first artist aliniona studio tu ya huko kichakani chakani tu kitaani huko. Akuja kufanya mziki wake yeye mwenyewe akamwambia producer mbona alafu sasa mimi nilikuwa mtu kama yule akija nampokelea vizuri kwa sababu mimi nilikuwa mdogo wa studio pale.
Kweli.
Mimi ndo wa kwanza kufungua studio nini, so Ally B akija pale yaniona. Alafu sasa akifanya kitu pia yuona, najaribu pia kumpatia some ideas kwenye songs nini. Akanichukulia kuanzia pale, akamwambia yani producer wangu akamwambia huyu dogo yuko vizuri, inabidi apandishwe pandishwe sehemu sehemu na afanyishwe muziki. Mimi nilikuwa naimba R&B, mama nyimbo ya kizunguzungu sana. Akaniambia yeye alinishauri kwamba cheki, nenda direction hino utakuwa msanii mzuri sana na watu watakuelewa. Na nilifuatia hiyo direction na I swear watu walinielewa. Kimombasa Mombasa watu walinielewa. Na Ally B ndo artist wa kwanza mimi kunipelekea ngoma yangu kwa redio ichezwe. Ally B ndo msanii wa kwanza kunipandisha mimi kwa stage na kuniambia kwamba acha kuogopa. Mimi nilikuwa niko muoga nikipanda kwa stage, hata lazima mimi I'm so nilikuwa nervous sana ni kupanda kwa stage so Ally B ni mtu wa kwanza kuniambia kwamba cheki, jiamini, waweza, waweza. So alikuwa ashanipandisha stage kibao sana ambazo hata alikuwa hazirekodiwi, lakini ashanipandisha mahali kwingi sana.
Sure.
So mi kwangu Ally B sijui niseme vipi. Mi nikiwa na njaa nikimwambia Ally B hivi, yanitumia pesa. Nikiwa sijui na nini, nimeenda kule kwake Mshomoroni studio, sina fare, yanipatia. Sijui yani yeye siwezi kusema ni zaidi, lakini jamani kutokuwa hapa saizi imenihurt sana yani sana. Na hiyo nilipopata hiyo habari yani sijui hicho kitu kilifanya nilikuwa hapo hiyo situation, ni watu wale ambao walikuwa hapo ndo waliniona vile ilikuwa nimereact na vile ilikuwa nasikia yani. Hivyo.
Tueni pole sana, lakini pole sana Masauti.
Yeah. Kabisa ni nje yetu sote lakini yeah.
Maybe kuna kazi ya projects ambazo zilikuwa kwa pending kati yako na Ally B pengine.
Hiyo itakuwa ni urongo nikisema hivyo, ni urongo. Hakuna, lakini tulikuwa tuna mipango ya kufanya kazi nyingi na zaidi na zaidi. Kuna kazi namsikizisha hii, nataka uingize verse lakini haijai kufanyika hivyo. So ilikuwa ni watu tu tuongee yani. Na paka kufanya ngoma na ile na Genye. Ni kitu yani ilitokea tu natural hivyo tukapatana. Mimi nilikuwa ni kwa mission zangu pia mambo mashow mashow nini, lakini tukapata time nikaenda studio pale tukafanya ngoma na nilishow support. Yani yeye pia aliona uwepo wangu wakati mimi pia niko kwenye hiyo peak, aliona uwepo wangu pia ile dogo wangu pia amenionyesha kwamba cheki bro, tufanye kazi na itaenda hii. Na at least ile ngoma ilifanya vizuri yani yeye pia alijisikia poa sana ya.
Sana sana. Kweli. Anyways, Masauti, tukiachana na hiyo, kuna hapo nyuma kidogo tumekuona ukipiga show sana nje. Sana sana ukapiga mashow mpaka Dubai kule DXB. Na hizo video mimi za ndani ninazo.
Za vipi?
Yaani na hizo video za kule DXB.
Kwamba nafanya nini?
Hiyo video yani ukiperform na ilikuwa ni show kubwa ulienda kule.
Ya.
Ile connection na Dubai kule sio rahisi. Wewe ulikuwa unaipataje pataje kwa sababu ulikuwa unaenda mara kwa mara?
Mimi mtu wa kwanza kuniita Dubai ilikuwa ni best yangu ambayo yatoka Kembeni, ana DJ kule kwenye club fulani inaitwa Kiza. So ndio alinipatia show ya kwanza pale nikaenda. After hapo nikapata watu wengine walipenda ile kitu nilikifanya, so pia wao wakanibook. So nikakuwa naenda tu hivyo hivyo hivyo. Basi.
Sure. Anyways, sasa hivi tutegemee vitu gani ambavyo vinakuja? Mambo sana sana na projects za kwako ambazo pengine mtakuwa mnaachia.
Saizi naanda EP. Sijui kwa sababu siko sure nataka kufanya album au kutoa EP.
Oh.
But nadhani nataka kutoa EP mwanzo alafu ndo niandae album.
Sure.
So naandaa hiyo EP, nadhani iko kama 90% imeenda kuisha. Nataka ni shoot video kama kadhaa hivyo ndo alafu nianze kui.
Sure. Sawa sawa, Masauti, kama pengine una jambo la mwisho la kuongea na mashabiki wako ambao wako hapa hivi msimu huu wa sherehe, wakukute wapi na wapi na wapi na wapi bana?
Na hizo bookings zingine show zikikuwa wataona nikipost.
Alright.
Yeah, but wataniona pale ambapo wataona nimepost wakaa mtu.
Alright. Sawa sawa, mimi nimefurahi kupiga story na wewe.
Mimi pia.
Haya ba.
Captain Mog, Nyota.
Sawa bana.
This is Amoriti TV.
Sawa sawa.
This is Amoriti TV na niko na Masauti hapa ambapo wamehudhuria kuwasha kando za mwenda zake Ally B. Niaje Masauti?
Nashukuru niko poa.
Unaendeleaje?
Kabisa nashukuru.
Na sisi tunashukuru kukuona.
Mimi pia.
Ni kitu gani unaweza sema kuhusu Ally B ambapo ametuacha? Umejifunza nini kupitia muziki wa Ally B?
Si mziki peke yake, lakini nimejifunza katika maisha ya kawaida na maisha ya mziki. Ally B ni mtu mwingine roho safi sana, ni mtu ambaye yuishi na watu vizuri, so na ni mtu supportive sana, na mimi naweza sema hivyo kwa sababu mimi Ally B ndo mtu wa kwanza, msanii wa kwanza ameshai kunisupport from the scratch mpaka nikafikia hivi mbele niko. Ally B ndo mtu wa kwanza kunipelekea ngoma yangu kuchezwa kwa radio for the first time, ni mchango wa Ally B. So nimejifunza vitu kibao sana, roho yake yani, roho yake ni kubwa sana. Yeah.
Unawaambiaje wasanii wa Mombasa ambapo wanafanya muziki but wanataka kufika kiwango kama cha Ally B, naweza fanyaje?
As in, watu wanataka kufanya mziki wafike kiwango kama chake, wafanye tu bidii, bidii, yani ni bidii kila kitu.
Ama zaidi yake.
Ally B alikuwa na bidii sana, ni mtu ambaye ni mtu wa watu yani, as in, Ally B ajui kwamba we ni msanii mdogo, ajue ni msanii mkubwa, ana show love To everyone yani. Hivyo ndio ilikuwa yuko. So hiyo ndio kitu hata mimi mwenyewe nimeibai kutoka kwake. Mimi wanaishi na watu fresh hivyo, yani mimi niko hivyo. Kuna vitu ambavyo nimevichukua kutoka kwa Ally B. I think pia vanisaidia kwa njia moja ama nyingine yani. Yeah.
Na ushirikiano wa wasanii wa Mombasa, wengi wanasema kwamba Mombasa muziki wake uko chini kuliko wa Nairobi, wa Nairobi uko juu.
Okay.
Waweza tuambia nini kuhusu hiyo muziki wa Mombasa na Nairobi? Uko na tofauti gani?
Hakuna tofauti yote. Mziki wa Mombasa uko top. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia wewe ulikuwa hapa Mombasa ukahama ukaenda Nairobi, na sasa hii kiwango chenye ulikuwa wakati ulikuwa Mombasa na wakati sasa uko Nairobi uko juu zaidi, na kuna wasanii uliwacha Mombasa ambao bado wako chini, wewe uko juu, waweza ambia nini?
Hakuna kitu chochote naweza ambia zaidi ya kufanya tu bidii, kwa sababu si ati kwa sababu nimeenda Nairobi ndo maana nimekuwa juu. Hata naweza kuwa ningebaki hapa Mombasa ningekuwa bado msanii mkubwa. So yani pale popote pale ambapo utakuwa fanya tu bidii yani hivyo. Yeah.
Thank you.
Labda kwa upande wako tu, tukirudi hapa kwa Ally B, ni kitu gani zaidi ambacho unakisoma ambacho unaona hakuna msanii mwingine ama mwamba yeyote msanii hapa Pwani anaweza akakukopi kutoka kwake? Kile kitu great kabisa yani ambacho unaweza soma.
Mimi naweza kuchukua kutoka kwa Ally B. Roho yake, akuwa na roho safi sana yani. Roho yake ndio kila kitu. Yani mimi hiyo nitaisema mara nyingi na nyingi na nyingi. Roho yake ni safi sana sana yani. Hajui msanii mdogo, hajui msanii mkubwa. Yoyote yuakaa naye chini na mapiga story kama kawaida yani. Hivyo ndo alikuwa yuko. Na mimi alinipata kama tu msanii tu wa kawaida tu Kiembeni huko. But alinisikia tu hivi akafeel hapana, tutafaa kuwa marafiki. Na yeye ni mtu mzima, mimi nilikuwa kijana mdogo bado. But alinichukua akaninacha yani, kanionyesha hivi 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 hivi. Yani ana mchango mkubwa sana na roho yake ndio kila kitu yani. Ni roho yake ndio haifanya mimi naweza taka kuwa kama yeye yani. Roho yake yani roho yake ni kubwa sana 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 yani.
Tukiachana na masuala kidogo ya Ally B, tunaelewa hii ni festive season, tunaelekea Disemba na pia tuko Novemba. Labda wewe kama msanii kutoka Pwani ama Kenya kiujumla, show zozote ambazo labda umeandaa ama umetuandalia sisi kama mashabiki na pia watu wako wa karibu?
Okay. Okay. Si hakuna show ambayo nimeiandaa mi personally, but kuna some shows ambazo nimebukiwa, maybe zikikuwa finalized basi watu wataona tu, kwa sababu sina post, lazima ni post.
Lazima.
So hivyo. Na pia kuna miziki mipya ambayo naiandaa pia, naangalia pia vile nitakavyo.
Mashabiki wako.
Wajua lazima ukitaka kutoa kitu ukuwe na strategy, so najipanga yani vizuri, alafu ndo nianze kuzitoa. So watu watarajie music mpya kutoka kwangu pia soon.
Yenye itakuwa inabamba zaidi.
Kuna collab yoyote waweza, kuna kazi nyingine waweza kuwa uko nayo mpya ambao udafanya udapiga collab na msanii mwingine?
Zaidi. Ziko nimefanya collab na J Melody, Mario, nimefanya collab na Kontawa. So artists kadhaa wengi wametoka nani TZ. Yeah.
Sawa sawa bana.
Thank you.
Mazee tumeshukuru sana.
Thank you. Shukran wallahi.
Shukran sana. Shukran
Asante Masauti.
Kabisa.
Thank you.
sana pia tunakutambua sana Mombasani na Kenya nzima kwa ujumla.
Shukran. Shukran wallahi, fully.
Thank you so much brother.
Fully.
Huyo amekuwa Kenyan boy mwenyewe.
Masauti Kenyan boy.